Ibana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sports Package, karibu sana, ni wakati mwingine tena kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za usajili hapa nchini Tanzania. Nikusihi tu usisahau kusubscribe, kuview na kushare uweze kukaribia tu kwa taarifa zaidi. Taarifa za hivi punde ni kwamba klabu ya Yanga hivi leo ilisema mchezaji wao raia wa Burkina Faso mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki atakwenda kutoa taarifa hivi leo pale katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Na taarifa ambazo zimetolewa hivi sasa ama hivi leo ni kwamba klabu ya Yanga pamoja na mchezaji Stephane Aziz Ki bado ataendelea kuwa pale katika mitaa ya Twiga na Jangwani kwa misimu miwili mpaka mwaka 2026. Yanga na Aziz Ki wameshamalizana na Aziz Ki amesha saini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuwatumikia Young Africans. Mwanzo ziliripotiwa kwamba Stephane Aziz Ki pamoja na klabu ile ya CR Belouizdad ya pale nchini Algeria zimetuma ofa kwa mwamba wa Ouagadougou kwamba akasaini mkataba atapokea mshahara wa milioni 91 kwa mwezi, gari pamoja na nyumba, lakini mwamba kakataa mkataba huo na kasaini pale Jangwani. Mwanzo rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akiwa pale nchini Afrika Kusini alitoa taarifa kwamba mwamba wa Ouagadougou bado hajasaini mkataba. Mawazo yangu kwa upande wangu niliona kama Yanga wanaitengeneza ili kumfanya Stephane Aziz Ki awe anazungumzwa kwa ukubwa zaidi kama ambavyo anazungumzwa hivi sasa. Yalibuka kwamba anakwenda upande wa pili, lakini sasa hivi taarifa zimezimwa ghafla kwamba ataendelea kusalia pale katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Subscribe, view na kushare, uwe karibu yetu kwa taarifa zaidi.